Kinachotutofautisha kati ya sisi, au niseme hivi, kinachotutofautisha, vinavyotutofautisha kati ya mtu wa rohoni na mtu wa dini. Bwana atusaidie. Mnawajuaje kati ya mtu wa rohoni na mtu wa dini? Kinachotutofautisha ni nini, Paulo? Kati ya mtu anayesema Yesu Kristo ni mwanaume hata kama ana njaa, ni kitu gani kinakutofautisha? Haujui? Samu, ni kitu gani kinachotutofautisha kati ya mtu wa dini na mtu wa rohoni?
Mtu wa rohoni ni mtu ambaye anakuwa ana matendo, yaani ana uhakika na kitu ambacho anakitumikia, kinaweza kikamvusha, maana yake
Hata kama ikitokea jaribu,
kinamvusha yeye
hata kama ikitokea njaa, ana uhakika.
kabisa, ana uhakika.
Na mtu wa dini?
Mtu wa dini yeye ana dini tu, ameshikilia dini yake, na jambo lolote likija linaweza likamsumbua, lakini hataki kuondoka kwenye dini yake, lakini anasema mimi na dini yangu, ila anachokitumikia akimpi kushinda.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua ni kwa nini nimeuliza hivyo? Ninauliza hivyo kwa sababu siku ukiona mtu amekata tamaa, nampenda mzee wetu mzee Moria, akijaga hapa alisema alikuwa anaumwa mkono. Mimi nilikutana naye, lakini sikujua kwamba alikuwa na maumivu makali au amefanyiwa operation, sikujua, lakini nilikutana naye yuko vizuri. Kweli mtumishi aliposema mzee Moria anaumwa mkono amefanyiwa operation, nikasema huyu mzee nimekutana naye yuko kawaida tu, kumbe ni mtu alikuwa kwenye nini. Nikagundua, nikaanza kujifunza kitu pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinachotutofautisha sisi watu wa rohoni na watu wa dini ni misuli ya imani. Jaribu linapotokea, haumuoni akiwa anabadilika. Akikutana na jaribu kila saa anasema inawezekana, nitashinda tu. Akikutana na changamoto yoyote kila saa anasema nitavuka tu, haijalishi kuna mapito magumu kiasi gani. Yeye anasema mimi ni mtu ambaye ni wa kushinda tu, mimi ni yule ambaye ninayesaidiwa na Bwana, mimi ni yule ambaye Bwana ananipigania nami ninanyamaza kimya. Habadiliki. Yaani ukikutana na mtu leo amebadilika, ujue huyo kuna mahali ameshikilia. Sema kwa jina la Yesu, mimi sintabadilika. Imeandikwa, jeshi lijapojipanga kupigana nami, sema moyo wangu hautaogopa. Sema tena, moyo wangu hautaogopa, kwa sababu moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisije nikatenda dhambi. Kumbe ukiwa na neno na ukalisimamia hautaanguka. Sema sintaanguka. Naomba tutofautishe kidogo. Zaburi ya 89 kati ya watu ambao wanaomcha Bwana na wasiomcha Bwana. Zaburi ya 89 kwa dakika chache tuwaangalie, alafu tuangalie watu ambao hawana nguvu za Mungu wakoje, na tuwaangalie watu ambao wana nguvu za Mungu wakoje. Bwana atusaidie sana. Huwa wanasemaga nini ili na wewe uanze kusema. Kufanywa hodari pamoja na neno la Kristo, kipengele cha kinachosema kututofautisha sisi kati ya mtu wa rohoni na mtu wa dini, lakini kufanywa hodari pamoja na neno la Kristo. Sifa za mtu ambaye ni hodari katika kumcha Bwana yukoje? Ni anaogopa au? Zaburi ya 89 ule mlango wa 10 na ngapi nimesema? Wa 9. Wewe ndiye ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Wewe ndiye ukitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza wewe. Ndiwe uliyemseta Rahabu akawa kama aliyeuawa. Kwa mkono wako hodari utawatawanya wakuchukiao. Mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo ndiwe uliyeupiga msingi wake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hapa tunamuona Mungu anasema wewe ndiye unayekitawala kiburi cha bahari. Maana yake Mungu ndiye anayetawala misukosuko. Bahari kibibilia ni watu. Mungu ndiye anayewatawala nani? Watu wenye viburi. Lakini kuna kitu nataka ujifunze. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa watu ambao wana mashaka, maandiko yanasema ni kama wimbi la bahari. Bwana atusaidie sana. Tukitaka kujua mtumishi wa Mungu Emima amesimama, changamoto hii. Tukitaka kujua Paulo amesimama, changamoto hii. Tukitaka kujua mtumishi wa Mungu Margaret amesimama, changamoto hii. Unajua, niwaambieni kitu cha ajabu, kusimama kwangu hakumfanyi mke wangu kuwa hodari. Mnajuaga hivyo? Kwa sababu kuna wale watu wanaosema mbona sasa mume wake amesimama hivyo jamani, yeye mbona hajasimama? Kusimama kwangu hakumfanyi mke wangu kuwa hodari. Bwana Yesu atusaidie sana. Mke wangu naye neno la Mungu linamhitaji na yeye awe hodari. Bwana Yesu atusaidie sana. Si mnanielewa vizuri? Mkimkuta Margaret anakatakata tamaa, ujue yeye ana shida, sio mimi. Haleluya. Yaani ukikutana nao usije ukamfananisha na mimi. Maana Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, hugeuza popote apendavyo kama vifereji vya maji. Hajasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa chali. Bwana atusaidie. Huwa katika mkono wa Bwana, hugeuza popote apendavyo kama vifereji vya maji. Kinachonitofautisha mimi na Paulo ni katika kusimama kwetu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo usije ukatoka mtaani ukajifananisha na watu ambao wako mtaani. Bwana atusaidie. Umekuja hapa kuijaza taa yako mafuta, na kazi ya haya mafuta ni kwenda mtaani useme inawezekana katika jina la Yesu. Nimesema kinachonitofautisha mimi katika level ya kuendelea kukimbia na kutokuogopa ni namna mimi nilivyoshuka mbele za Bwana na kuendelea kutafuta uso wa Bwana. Mtumishi wa Mungu utakuwa shahidi. Wewe uko shuleni unafundisha, kinachokutofautisha au kinachotofautisha wanafunzi unaowafundisha ni wanafunzi katika kukusikiliza wewe na bidii katika kufuatilia unachokifundisha. Si mnanielewa vizuri? Darasa zima liko hapa, lakini mmoja wao anatokea amefaulu. Shida iko wapi? Shida ni mwalimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Shida ni yule anayesikia na kukitendea kazi kila anachokisikia. Haleluya. Unaweza tukawa wote hapa, lakini nikafika hapo barabarani nikasikia mbona mwenzenu Paulo anateseka amumsaidii, mbona Samu anateseka amumsaidii. Shida sio sisi, shida ni Paulo ameshindwa kuchota maji yaliyo katika hiki kisima ayatumie sawasawa na mpango wake au sawasawa na kusudi alilolibeba. Bwana atusaidie. Shida sio sisi. Sema mchana wa leo, nafsi yangu, e nafsi yangu, litukuze jina la Bwana.
Mchana wa leo, nafsi yangu, nafsi yangu, tukuze jina la Bwana.
Sema e nafsi yangu, litukuze jina la Bwana.
Nafsi yangu,
Kwa hiyo siku ukiona mimi nimekuwa na viwango vya juu sana, ni katika bidii ya kulifuatilia neno na kulisoma neno na kulitafakari neno kila wakati. Ukimwona mke wangu hayupo hivyo, ujue ni mvivu katika kulifuatilia neno na kulitafakari neno. Siwezi kusema Paulo, maana Paulo atasema nilikuwa namsema. Si mnanielewa sasa? Yaani ukimwona tu kuna viwango hajafikia, ujue kabisa ajawa na bidii katika vile viwango vya kulifuata neno linalosema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Maanake siku ya uovu ikija kwake, ujue huyu mtu hana bidii katika kuvaa silaha zenye uwezo wa kuzima moto wa maneno mabaya. Unanielewa? Eh? Ndio maana mimi usije ukanishtakia sababu. Yaani ukinishtakia tu unaonaga nafungua andiko. Samu anajua hata kama ni kwenye biashara yake, nafunguaga andiko. Tusome Mathayo 8:24, mtumishi wa Mungu nisome. Nikamalizie na kitabu cha Yakobo, tuingie kwenye sifa za mtu hodari yukoje. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Samu anajua akiniletea sababu mimi simuelewi kabisa. 20 Mathayo 8 kuanzia mstari wa 24. Kuna siku tulishindana na Samu, Samu akaniambia bwana, mambo ya mtandao hiki ni hivi hivi, hakiwezi kubadilika. Nikambishia kweli, sasa hivi ameona. Twende.
Haleluya.
Ndio.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura na mstari ule wa 24, neno la Mungu linasema, kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Linasema sura ya 8 na mstari wa 24. Ndio. Endelee.
25. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Mstari wa 26.
Akawaambiaje hao?
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tumeona wanafunzi walikuwa na mashaka. Walipoona upepo tu kwenye kile chombo, wakaanza kusema tunaangamia. Hivi Paulo, ukiwa na rungu au ukiwa na sime ikatokea changamoto, hivi utaanza kuwa na wasiwasi? Utakuwa na wasiwasi? Unapanga afu akatokea mtu huko anataka kukuzuru, una wasiwasi? Si utalitumia panga?
Huwezi kujua na silaha gani?
Kumbe bado una mashaka pamoja na panga, pamoja na kuwa na rungu una mashaka. Sasa Yesu akawaambia, enyi wenye imani haba. Mara akaondoka. Aliwaambia, mbona mna imani haba? Hapo akaondoka, akazikemea pepo, upepo ukatulia. Yesu alikuwa amelala zake usingizi. Unajua ukiwa na neno una mashaka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Yesu hataki tuwe na mashaka. Hawa ni watu ambao hawajajengwa katika msingi wa imani. Hawa ni watu ambao hawajajengwa katika msingi wa kuliamini neno. Si mnaona wana mashaka? Bwana atusaidie. Yakobo 1 mstari wa 6 tukamalizie hicho kitabu kwenye kipengele. Paulo, usiwe hivyo. Sema mimi sitakuwa hivyo.
Sitakuwa hivyo.
Sema tena mimi sitakuwa hivyo.
Sitakuwa hivyo.
Sema mimi sitakuwa mtu wa mashaka.
Sitakuwa na mtu wa mashaka.
Sema tena mimi sitakuwa na mashaka.
Sitakuwa na mashaka.
Sema tena sitakuwa na mashaka.
Sitakuwa na mashaka.
Mstari wa 5, Yakobo 1 kuanzia mstari wa 5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atawapa. Aombe kwa nani? Kwa Mungu. Kama umepungukiwa na imani, uje uombe mafuta hapo ujaziwe uende sasa. Unajua kanisani, mtumishi wa Mungu, mimi naona hata kanisani tukikemea pepo ni kiwango cha chini sana. Si ndio? Hapa ni shedi. Hivi ukijaza mafuta utaendelea kukaa nayo hapa? Mafuta ya kijazo unatakiwa yatumie. Sasa na sisi tukijazwa hivi vyombo mafuta, usiseme tu mimi ni wa kanisani umekaa hapa. Unatakiwa uende pale stendi umwambie mtu mmoja, nitakuamini una nguvu za Mungu. Umwambie kuanzia leo ninatangaza hautavuta bangi tena. Unaondoka. Unaenda tena kwenye kisima kingine, unasema kuanzia leo roho ya kiburi imekoma. Unaondoka.
Amen.
Si ndio gari na mafuta sinatumika? Bwana atusaidie.
Amen.
Ndio tunataka tuwe hivyo. Hapa ni masheli, si ndio?
Amen.
Tukishajaza mafuta tunatakiwa tukayatumie. Usimwambie mtu eti nitakupeleka kanisani akafanyeje hapa? Na unao mafuta. Bwana atusaidie.
Amen.
Sema nitajaza taa yangu mafuta kwa ajili ya safari ya kuiendea kesho njema kwa jina la Yesu.
Taa yangu kwa ajili ya safari ya kuendea kesho njema, jina la Yesu.
Sema taa yangu itakuwa na mafuta, na kazi ya haya mafuta ni kujaza kwenye taa ambazo hazina mafuta kwa jina la Yesu.
Taa yangu itakuwa na mafuta, ya mafuta ni kujaza kwenye taa hazina mafuta kwa jina la Yesu.
Tusomee mtumishi wa Mungu mstari wa 6.
Ni Yakobo eh?
Mstari wa 6.
Nitaanza tu na ule mstari wa 5 nadhani kama ulivyoanza.
Ndio.
Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu.
Aombe wapi?
Dua kwa Mungu.
Aombe wapi?
Dua kwa Mungu.
Sasa hivi mtu anakimbilia kwa mtumishi. Una 50,000 hapo hapo inakusumbua tu ndio unaipeleka akuachilie upako uwe mzima. Bwana atusaidie.
Amen.
Ukipungukiwa uje kwenye kisima.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Endelea.
Anasema aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa, naye atapewa.
Atapewa.
Mstari wa 6.
Ila
Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote.
Rudia tena.
Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Shia. Na kupeperushwa huku Kwa hiyo tukikutana na mtu ambaye hana imani, tukikutana na mtu ambaye nimesema kati ya mtu wa rohoni na kati ya mtu wa mwilini.
huku na huku.
Mtu wa dini kazi yake ikitokea dhoruba, utasikia lile pale, mimi siendi tena. Kuna mtu kabisa yuko kanisani aongee na mwenzake. Kuna mtu kabisa yuko kanisani haelewani na wenzake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yeye akipita huko, yani akitokea huko akishawishika na mtu anaenda. Akitokea upande wake akishawishika na mtu anaenda. Watu wa rohoni hawabadiliki. Sema watu wa rohoni hawabadiliki.
Watu wa rohoni.
Sema tena watu wa rohoni hawabadiliki. Sema tena watu wa rohoni hawabadiliki.
Watu wa rohoni hawabadiliki.
Nasema hivi, watu wa rohoni wakisema kitu hawabadiliki.
Amen.
Kesho asubuhi wanaamka wanasema tena.
Amen.
Kesho kutwa wanasema tena.
Amen.
Ijumaa wanasema tena. Kama wanasema tunashinda, kesho unawasikia wanasema tunashinda.
Amen.
Kesho kutwa utawasikia wanasema tunashinda.
Amen.
Na ndio maana siku ile tulikuwa tunasema, sema wewe ni mzima katika jina la Yesu. Uendelee tu kesho useme mimi ni mzima katika jina la Yesu. Haijalishi kuna mawimbi kiasi gani. Uwe hodari tu na moyo wa ushujaa katika jina la Yesu.
Amen.
Ndivyo watu wa rohoni walivyo. Sema mimi kuanzia leo nitabadilika.
Mimi kuanzia leo nitabadilika.
Mwanzo sura ya 18:18. Watu hodari, sifa za watu hodari. Yesu anatupa sasa haya mafuta. Unajua Mungu wetu ni mzuri. Ukileta sababu tu mtumishi wa Mungu mema, tunakupeleka kwenye kifungo. Mzee anasemaje? 18:18.
Haleluya.
Amen. Twende haraka haraka mtumishi.
Kitabu cha Mwanzo mstari wa 18, mlango wa 18 na mstari ule wa 18.
Mstari wa 10. Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu.
Rudia tena.
Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Watabarikiwa.
Kwanza wafanyeje hapo? Yani ikiwa, rudia tena mtumishi.
Mstari wa 18. Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye
Ni swali.
Ndio.
Mstari wa 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hapa tunajifunza kwa habari ya nini?
Imani, ujasiri na uhodari.
Imani na ujasiri. Ikiwa atakuwa hodari, maanake akiwa hodari mtumishi wa Mungu atakabidhiwa ile taifa.
Amen.
Watu wote waoga hawawezi kumiliki kitu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Biashara kwa mfano, mtumishi wa Mungu umewatia mafuta watumishi wa Mungu, wakiwa waoga hawatafanya hiyo kazi. Si mnajuaga kuna watu nao ni wasumbufu. Hata niambia nini huyo? Sasa kanikemea mimi. Amenikuta juzi. Ukiwa hauna uhodari utaogopa. Ukisoma maandiko kila mahali anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 na mstari wa 6. Naomba tuende haraka haraka. So umewatia mafuta, maana yake ni nini? Wakawe hodari kwenye kazi waliopewa. Andrea, ili uwe hodari haupaswi kuzungumza ujinga na vijana wenzako. Hiyo ndio black and white, si ndio? Ukumbuke ukizungumza ujinga na Samsoni, Samsoni ataanza kukudharau.
Unajua si vijana tuna utani. Unaweza tu kumwambia aise Paulo, vipi? Umeona hiyo pisi aise ni kali hapa. Kesho uje hapo mwambie Paulo aache ujinga. Utakuwa umebeba, sijui ni kufananisha umebeba nini. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani kama umeamua kusema inawezekana, unatakiwa utembee kwenye mstari wa inawezekana. Ubadiliki. Na kesho tukuone ukiwa kwenye huo mstari wa inawezekana. Hata kama kuna njaa, inawezekana. Hata kama kuna jua, inawezekana. Hata kama kuna vitisho, inawezekana. We sikia tu tunaongea hivi.
Haleluya.
Nilimwambia vijana juzi mkesha, nitakuja na faru hapa. Ukumbuke tukiongea hivyo ni ukweli. Hatubadiliki. Kumbukumbu la Torati 31.
Kumbukumbu la Torati 31.
Amen.
Haleluya.
Kabla hujasoma mtumishi wa Mungu, hivi unajua, niwaambieni tu kweli, yule kijana akiwa vizuri, mimi siji kulala kwake.
Amen.
Akiwa na nyumba nzuri, mimi siji kukaa kwake.
Amen.
Akivaa kiatu kizuri, mimi sikivaa hicho kiatu.
Amen.
Akivaa nguo nzuri, mimi siivai hiyo nguo.
Amen.
Kwa hiyo hatubembelezi kabisa. Ni lazima itokee katika jina la Yesu.
Amen.
Wala hatukubembelezi kabisa. Ni lazima usimame kwenye hii njia. Madam tunajua hii njia ni njia ya uzima, ni lazima usimame ili matokeo yatokee katika jina la Yesu.
Amen.
Simeelewa sasa?
Amen.
Tusome 6.
Ngapi mtumishi? 6.
6.
Neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6 anasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa.
Mstari wa 6. Yaani hiki nani anaambiwa?
Mimi na wewe.
Nani anaambiwa mtumishi wa Mungu Emima?
Mimi na wewe.
Nani anaambiwa?
Naambiwa mimi. Amen.
Halafu kesho unaniambia eti wewe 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 wewe, tutakuelewa.
Amen.
Hebu tusome.
Narudia tena.
Rudia.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa,
Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope
msiogope wala msiwahofu,
wala msiwahofu,
kwa maana Bwana Mungu wako
kwa maana Bwana Mungu wako.
yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 6.
Wa 7 na mwisho.
Wa 7, Musa akamwita Yoshua akamwambia, machoni pa Israeli wote.
Akamwambia, umewaita watumishi wa Mungu hapa
Machoni pa Israeli wote.
machoni pa watu wote.
Wote.
Israeli manake ni kusanyiko. Akawaita mbele. Nini kimetokea?
Uwe hodari
Uwe hodari.
na moyo wa ushujaa.
Akamwambiaje?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Na wewe umewaambiaje? Na wewe umewaambiaje?
Haleluya.
Baba, yaani napendaga neno la Mungu mimi. Utafikiri tulikuwa tumeambizana.
Amen.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ni kweli kabisa kwenda Moshono Stendi kusema Yesu Kristo ni mwanaume kati ya wanaume ni ngumu sana. Kwa nini? Kuna kikundi cha watu kilichozunguka Moshono kinakujua. Ili uweze kusema Yesu ni mwanaume kati ya wanaume, lazima uwe na moyo wa ushujaa.
Amen.
Lazima uwe hodari katika jina la Yesu.
Amen.
Maana Mungu yu pamoja na wewe. Ili Mungu afanye kazi pamoja na wewe, lazima ujivike nguvu. Useme lazima niende. Haijalishi kuna watu wanasema haiwezekani. Mimi ninasimama ninasema inawezekana katikati ya Moshono. Nasema Moshono kubadilika inawezekana.
Amen.
Tanzania kubadilika inawezekana.
Amen.
Ujiondoe ufahamu. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Mstari ule wa 7 amesema, Musa akamwita Yoshua
Akamwambia machoni pa Israeli wote,
akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
ndio.
Anasema maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Mstari wa 8, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Ehe.
Usiogope wala usifadhaike.
Jamani, yaani huyo ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Eti Paulo, huyo ni Mungu anakuambia usiogope. Naomba unisomee kitabu cha Yoshua 1:6, mtumishi wa Mungu. Nataka tusome haraka haraka, nikamalizie na vitabu viwili vitatu kama sikosei. Kipengele cha kusimama. Hiki ni kipengele cha kusimama. Mijitu majasiri, majitu hodari yasiyoogopa vita. Mimi napendaga watu wanaseme vibaya. Ukumbuke usiposemwa vibaya utaenda pale. Si ndio? Ukisemwa vibaya kuna namna utatafuta ya kukaa ili uende.